Hii pikipiki pia ni transport sector. Vile tunachunga Kenya Airways, vile tunachunga watu ya bus na watu ya matatu, ndio tutachunga watu ya bodaboda, hata hao wako na mahali. Ama namna gani? Ama namna gani? Hapo ndio wanapata riziki. Haijalishi ni shilingi ngapi anapata mwisho wa siku, pesa ni pesa. Na kabla apate pesa nyingi kama hiyo yako, wacha ajivunie hii yake kidogo, ndio inamsaidia kulea familia yake. So vile serikali inasaidia kusaidia sekta ya uchukuzi, kutoka uchukuzi wa angani, uchukuzi wa reli, uchukuzi wa barabarani, wa magari na mabasi makubwa na matatu, vile vile tutaweka nguvu kusaidia wale ambao wako katika uchukuzi wa pikipiki ama bodaboda. We will protect you. Juzi viongozi wenu wamekuja pale Ikulu kutoka sub-county zote za Kenya. Walikuwa wamekuja kuona rais na wakamwambia kulikuwa na mswada ulikuwa unakuja kule bunge ambao hamkuhusishwa, mswada wa kujaribu kurekebisha sekta ya uchukuzi wa pikipiki, lakini hamkuulizwa maoni. Mkasema mngetaka hiyo mswada ungojee, utupiliwe mbali, utolewe, kuwe na mazungumzo, watu ya sekta ya bodaboda waulizwe maoni, watoe maoni vile wangetaka, kuwe na biashara ya utaratibu, alafu baadaye tutakuwa na sheria ambayo inatujumuisha sisi zote. Sasa vile mliambia rais, amefanya hivyo, na hiyo mswada umetupiliwa mbali. Hiyo mswada, hiyo sheria imesimamishwa, haitapelekwa bunge mpaka kuwe na mazungumzo na maelewano, kwa sababu tungetaka kuwe na order katika sekta ya uchukuzi wa pikipiki.